Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anahofia kupinduliwa. Anahofia kupinduliwa kufuatia M23 kuendelea kuchukua maeneo na hasa maeneo muhimu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio maana katika hotuba yake fulani hivi kwa wale ambao walibahatika kumsikiliza kwa lugha ya Kifaransa, alikuwa anajaribu kuangalia namna ambavyo ya kueleza, lakini katika maelezo yake alikuwa anaeleza kwa habari ya kusema hasa wale ambao wanahusika na kusupport M23, lakini pia alikuwa anaeleza kwa habari ya M23 na namna ya kuweza kukomboa miji ambayo imechukuliwa na M23. Lakini zaidi zaidi sana alizungumza walio nyuma ya M23, lakini pia aliongea kwa namna fulani ya kumlaumu nani, ya kumlaumu kwamba mtu pia pekee ambaye anahusika sana pia na hiki ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia alimuhusisha Joseph Kabila ambaye ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Je n'ai absolument pas l'impression que l'opposition qui a pris les armes, qui a fomenté avec le Rwanda ce coup contre la République est dans son bon droit. D'ailleurs, la preuve, c'est que les vrais commanditaires se cachent. Et le vrai commanditaire de cette opposition, c'est mon prédécesseur, c'est Joseph Kabila.
So alikuwa kwenye ziara yake huko Germany, Ujerumani, alikuwa kwenye ziara yake, lakini
Mais il ne l'avoue pas, il n'assume pas ses actions. Voilà.
Vu l'urgence qui s'impose, Félix Tshisekedi, en sa qualité du commandant suprême des forces armées de la République, a présidé ce samedi une réunion de crise sur la situation sécuritaire dans l'est du pays.
ilibidi akatishe ziara na kurudi nchini mara moja na kuitisha mkutano wa viongozi wakuu wakiwemo majenerali katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia kupata muda wa kutathmini kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia kujadili mambo mengi ya kiusalama na namna ya kufanya tathmini pia, kwa sababu unajua mpaka sasa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo niseme tu kwa namna fulani, na hasa katika miji kama ya Bukavu, Goma na miji mingine ya huku chini, tofauti na Lubumbashi na Kinshasa.
Le chef de l'État et tous les membres ayant pris part à cette réunion ont passé en revue l'évolution des opérations militaires menées dans la partie orientale du pays et aussi le défi humanitaire à relever. Ils ont également examiné les stratégies de mise en place par les forces loyalistes de la RDC afin de contenir le velléité belliqueuse de l'armée rwandaise et ses supplétifs terroristes du M23 AFC. Dans cette réunion de plusieurs heures, il ressort la reprise par le FARDC et Wazalendo du contrôle de la ville de Bukavu dans le sud Kivu, envahi pendant quelques heures par le M23 et son parrain, le Rwanda.
Kuna namna fulani hivi ni kama kuna usaliti fulani ambao unaendelea ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo hapa unaona ndio maana wengi sana
Je n'ai absolument pas l'impression que l'opposition qui a pris les armes, qui a fomenté avec le Rwanda ce coup contre la République est dans son bon droit.
wanajaribu kumwambia Tshisekedi aongee kitu ama afanye kitu ama aamue kama rais. Unaona maamuzi yanakuwa ni magumu kwa sababu kuna namna fulani ya kutokuwa na imani pia na wale ambao pia anafanya nao kazi, ambao wako nyuma yake, ambao wako chini yake.
D'ailleurs, la preuve, c'est que les vrais commanditaires se cachent. Le vrai commanditaire de cette opposition, c'est mon prédécesseur, c'est Joseph Kabila.
Kuna namna fulani unajua kama rais unapoona uasi unatokea ama uasi umekuwa ni mkubwa,
Mais il ne l'avoue pas, il n'assume pas ses actions.
lazima pia urudi nyuma kujifikiria kwamba yawezekana nikapuuzia hiki kitu, lakini kumbe hiki kitu kilishafika mpaka kwenye level ambayo ni ya juu zaidi.
Vu l'urgence qui s'impose, Félix Tshisekedi, en sa qualité du commandant suprême des forces armées de la République, a présidé ce samedi une réunion de crise sur la situation sécuritaire dans l'est du pays.
Kwa hiyo kama unavyojua, juzi kati hapa tulishuhudia reaction ya mji wa Lubumbashi na viongozi wa jeshi ambao walikuwa wanatoa matamko, lakini pia kuweka namna fulani ya ulinzi katika kila maeneo.
Le chef de l'État et tous les membres ayant pris part à cette réunion ont passé en revue l'évolution des opérations militaires menées dans la partie orientale du pays et aussi le défi humanitaire à relever.
Kwa hiyo utaona kuna namna fulani,
Ils ont également examiné les stratégies de mise en place par les forces loyalistes de la RDC afin de contenir le velléité belliqueuse de l'armée rwandaise et ses supplétifs terroristes du M23 AFC.
lakini mimi ninachojua ni kwamba nchi ya Kongo imezoea machafuko kama haya, japokuwa sasa mwaka huu imekuwa zaidi, imekuwa zaidi, imekuwa zaidi sana.
Dans cette réunion de plusieurs heures, il ressort la reprise par le FARDC et Wazalendo du contrôle de la ville de Bukavu dans les Sud Kivu, envahi pendant quelques heures par le M23 et son parrain, le Rwanda.
Kwa hiyo kabla ukiwa mtu mkubwa, kabla ya kutoa matamko ama kabla ya kuchukua hatua ama kabla ya kufanya chochote, lazima upige mahesabu yako vizuri sana. Usipopiga mahesabu yako vizuri, utajikuta kabisa kumbe unaogombana nao na kujadiliana nao, wale unaogombana nao ama wale ambao unawajadili, kumbe wengine wako hapo hapo, wengine wako hapo hapo, unakula nao, unacheka nao, unaishi nao, wengine unawaheshimu sana na vitu kama hivyo.
Vu l'urgence qui s'impose, Félix Tshisekedi, en sa qualité du commandant suprême des forces armées de la République, a présidé ce samedi une réunion de crise sur la situation sécuritaire dans l'est du pays. Le chef de l'État et tous les membres ayant pris part à cette réunion ont passé en revue l'évolution des opérations militaires menées dans la partie orientale du pays et aussi le défi humanitaire à relever.
So kabla ya kuchukua hatua, najua Rais Tshisekedi ni rahisi tu kuamuru kwamba kesho tuamke tuchukue majeshi yote ya Kinshasa, ya Lubumbashi, ya wapi, twendeni vitani tukawatandike M23 na vitu kama hivyo.
Ils ont également examiné les stratégies de mise en place par les forces loyalistes de la RDC afin de contenir les velléités belliqueuses de l'armée rwandaise et ses supplétifs terroristes du M23 AFC.
Lakini lazima uwe na mahesabu mazuri kwa sababu hata Goma pia, hata Goma kuna wanajeshi kutoka Kinshasa kama sijakosea, walitumwa pale Goma wakaenda na wakajaribu
Dans cette réunion de plusieurs heures, il ressort la reprise par le FARDC et Wazalendo du contrôle de la ville de Bukavu dans le sud Kivu, envahi pendant quelques heures par
kusaidia kutoa msaada, lakini bado M23 Walichukua nini? Naweza nikasema walichukua, bado waliuteka mji. Kwa hiyo ukiangalia vizuri sana hapa ndani, ukiangalia vizuri unaona mahesabu ya Felix Tshisekedi yanaweza yakaonekana ni dhaifu, lakini kuna vitu anajaribu kuvipanga na kuna vitu anajaribu kuvipima katika ufahamu mkubwa, lakini pia kwa kushirikiana na majenerali ambao hasa anawaamini na hasa ambao wako upande wake, kuangalia katika maamuzi atakayoyachukua yatawakosti ama yatawapa matokeo mazuri. Umeona? Ehe, huo ndio unaitwa ukubwa. Lakini pia kuwa na maamuzi, ukiwa kiongozi mkubwa, kuwa na maamuzi ya kukurupuka yanaweza yakakugharimu ukakurupuka, alafu kumbe hujacheza mahesabu yako mazuri, alafu mambo yakakushinda. Vita ni kama drafti, vita ni kama mchezo wa bao, vita ni kama mchezo wa mpira. Mahesabu, yani ushindi huwa unapangwa nje ya uwanja. Ushindi huwa unapangwa kwa mahesabu, na ukishindwa basi ujue umeshindwa kwa bahati mbaya, kwa sababu lazima mahesabu yatumike. Kwa hiyo hayo ndiyo maoni yangu. Sijui wewe mtazamaji na msikilizaji una maoni gani? Toa maoni yako hapo, unafikiria nini? Unawaza nini?